Paining them.
Tunaharibu sasa, tunavunja madhabahu, tunaachilia neema, Tunaachilia neema, Mapepo yote, jina la Yesu, Hakuna mamlaka juu ya watumishi wa Mungu.
We destroy it now. We break the altars now. We release the grace. We release the grace. Every demon, in the mighty name of Jesus. You are powerless. Unto the servants of God.
Namwombea mtumishi, Ninambariki kwa jina la Yesu.
Destroy the plans. I bless him. In the name of Jesus.
Kuanzia sasa, nyosha njia zake.
I destroy I make his way.
In the mighty name of Jesus.
In the name of Jesus.
I break every yoke.
Tunavunja kila nira.
I break every yoke.
Kila nira linavunjwa katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Receive.
Pokea.
Receive.
Pokea katika jina la Yesu.
In the mighty name Jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Maadui wote wahame.
Every enemy is to disappear.
Anzeni kuendelea na kuondoka.
Hard to for the progress and living.
Chukueni virago vyenu vyote muondoke.
To pick everything and leave.
Hatuna haja ya kufanya mawasiliano.
We don't have any need to
Muondoke kwa maisha yake.
live his life.
Tunarudisha baraka zake.
We We bring back his grace.
Tunarudisha neema yake. Yesu ukashughulike.
Jesus, you are doing it.
Kamtendee mema.
Do good on him.
Kamtendee mema.
Do good on him.
Muinue tena.
Lift him up again.
Muinue tena.
Lift him up again.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Oh, yes.
In the name of Jesus.
Receive it.
Receive it.
In the name.
Kwa jina la Yesu.
Pokea sasa.
Oh, please.
Yeah.
Oh, yes.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Tumekamata.
Oh, yes.
Tumekamata.
Oh, Jesus.
Haraka, Haraka.
Toka kimbia.
Haraka, haraka. Achilia maisha yake haraka. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We thank you, Lord. We glorify your name. Tunavunja madhabahu zote. Njia zote zinyooke.
Oh, Jesus.
Pango zote zimeharibika.
Oh, yes.
Yes, Lord.
Holy Ghost!
Ah.
Holy Ghost!
Mighty name of Jesus.
Holy Ghost!
Yes, Lord.
Takajiri!
Yes.
Oh, Jesus.
Yes.
Oh, Jesus.
Holy Ghost!
The mighty name of Jesus.
Oh, Jesus.
Yes. We thank you, Lord.
Oh, Jesus. Oh, Jesus.
It is well in the mighty name. Servant is receiving more grace.
Mtumishi wako apokee neema kubwa.
The servant is receiving more grace.
Yaani wa mtumishi wako apokee neema.
Receive the grace. Receive the grace.
Pokea neema.
Receive the grace.
Pokea neema.
Receive the grace.
Pokea neema.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Baba, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
We glorify for her ministry.
Kuza jina lako kwa sababu ya huduma yake.
Tetea huduma hii Bwana.
Father, defend our ministry.
Huduma hii inaenda.
This ministry is moving.
Huduma hii haianguki.
This ministry is not going to fall.
Bwana kajitukuze.
Father, be glorified.
Neema kuu ikaonekane juu yake.
Yeah, And let it be revealed in his life.
Mahali popote amekanyaga, Bwana umeshampatia.
And wherever he shall step on it, Father, you have already given to him.
Ninakushukuru Bwana, sijawahi kukuona Bwana ukiniangusha kwenye maombi.
Father, I thank you. I have never seen you, Lord, failing me, my Father.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Glory, glory, glory.
I bless this servant of God.
Oh, Jesus.
Nabariki huduma hii ikakue kubwa ikapanuke.
In the name of Jesus.
Panua mipaka yake kwa
People will hear me speaking with you, and I will always put their trust in you.
Ili watu hawa wapate kusikia nitakaposema nawe, nao wapate kukuamini wewe nawe hata milele.
Then Moses told the Lord what the people had said.
Musa akamwambia Bwana hayo maneno ya watu.
And the Lord said to Moses, "Go to the people and consecrate is to be laid on him.
Bwana akamwambia Musa, Na hakuna mkono utakaowekwa juu yake.
When a man or an animal, whether a man or animal,
Hata kama ni mwanadamu ama mnyama.
you shall not be permitted.
Nataka kunena katika ujumbe mfupi.
Then we can pray.
Kisha tutaomba.
Hallelujah.
Amen.
My message today is called
Ujumbe wangu leo hii unaitwa
Prepare to Meet God.
Jitayarishe kukutana na Mungu.
Amen.
Amen.
Prepare to meet God.
Jitayarishe kukutana na Mungu.
Amen.
Amen.
Pastor Nyambura, do you know why God wants to talk about this?
Pastor Nyambura, unajua kwa nini Mungu anataka kunenea haya?
Amen.
Amen.
Because the Israelites were walking,
Kwa sababu wana wa Israeli walikuwa wakitembea,
and one day they desired to see God.
na siku moja walikuwa na matamanio kumwona Mungu.
And I love God.
Na ninapenda Mungu.
Whoever wants to see him, he is ready to do the meeting.
Yule anayetaka kumwona, yeye ako tayari kukutana na yeye.
Amen.
Amina.
So they decided to see God.
Kwa hivyo waliamua kwamba wanataka kuonana na Mungu.
Amen.
Amen.
I'm repeating this.
Ninarudia haya.
Whoever wants to see God,
Yule aliye na tamanio la kumwona Mungu,
God is ready to do the meeting.
Mungu yuko tayari kufanya mkutano na yeye.
If you want to see God,
Kama unataka kuona Mungu, yeye yuko tayari.
He is ready. He is not like other MPs
Si kama wajumbe wengine
that you need to struggle to see them.
kwamba lazima ung'ang'ane ndipo uonane na wao.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
But I want to surprise you.
Lakini nataka nikushangaze,
God doesn't have an office.
Mungu hana ofisi.
So where you can meet him
Mahali tu unataka kukutana na yeye ni katika juu ya mlima.
is on the foot of the mountain. So number one, I want you to ask yourself,
Jambo la kwanza nataka ujiulize,
are you ready to go to the foot of the mountain?
je, uko tayari kupanda juu ya mlima?
Amen.
Amina.
Because that is the only place you can find him.
Hapo tu ndio mahali unaweza kukutana na yeye.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
So they decided they want to see God.
Kwa hivyo waliamua wanataka kuona Mungu.
And Pastor Nyambura, I'm very surprised.
Na Pastor Nyambura, niko na kushangaa sana.
Because the sound that they wanted to see God through,
Kwa sababu ile sauti waliotaka kuona nayo Mungu
it was a sound of envy.
ilikuwa ni sauti ya kinyongo.
Amen.
Amina.
Number two.
Ya pili,
I said number one, if you want to see God,
nimesema ya kwanza, ukitaka kuona Mungu, yeye hana ofisi.
he doesn't have an office. Enda kwa mlima chini.
Just go to the rooftop of the mountain.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I'm surprised to see some men of God.
Mimi ninashangaa na kuona watumishi wengine wa Mungu
They take a photo when they are on prayers on top of the mountain.
wanachukua hata viti wakiwa juu ya mlima kule,
And they show people, I'm fasting today.
na wanasema kwamba sisi tunakufungia kwa sababu
Pastor Nyambura tell them to come down to the foot of the mountain.
waambie warudi katika mlima,
On the foot of the mountain, no one will see you.
yaani chini ya mlima hakuna atakaye kuona, lakini ukiwa juu ya mlima kila mtu atashangaa.
But when you are on top of the mountain, everybody is just surprised. Hallelujah.
Amina.
Number one, be ready to be on the foot of the mountain.
Ya kwanza, yaani kuwa tayari kushuka chini ya mlima.
Amen.
Amina.
Number two,
Ya pili,
consider the interest of seeing God.
yaani tazamia ile kutaka sana kumuona Mungu.
Why do you want to see God?
Kwa nini unataka wanarika wako?
And you are talking, wananiringianga.
And you speak, you say that they always wananiringia.
And when God bless me,
Na wakati Mungu tu atakaponibariki nitawaonyesha moto.
I will show them fire. That intention
Hiyo sababu tu
is the same intention that Israelites had.
ndiyo nia ambayo wana wa Israeli walikuwa nayo.
They were telling Moses, why is it only you can speak to God?
Walikuwa wakieleza Musa kwamba ni kwa nini tu ni wewe unaweza ongea na Mungu?
Can't we also see him?
Kwa nini mbona sisi hatuwezi tukamuona?
Can't we also talk to him?
Kwani mbona sisi hatuwezi tukamuongelesha?
Hallelujah. Bwana asifiwe.
Amina.
Do you know why sometimes I cry?
Unajua kwa nini siku wakati mwingine huwa ninalia?
Because it is not only me who can talk to God.
Kwa sababu sio mimi peke yangu naweza nena na Mungu.
Other people are also crying on the same.
Watu wengine pia wanalia kwa sababu ya hiyo.
What is your intention of seeing God?
Je, nia yako ni gani ya kumuona Mungu?
And are you ready to see God?
Na je, uko tayari kumuona Mungu?
Hallelujah.
Amina.
I know so many people,
Najua watu wengi
even when they are praying,
wakati wanapoomba
and they are asking, where are you, God?
wanauliza, Mungu uko wapi?
Where are you, Father?
Baba uko wapi?
Show yourself to me.
Jionyeshe kwangu.
Today is ready to see you.
Leo hii yu tayari kukuona.
Are you ready to see him?
Je, uko tayari kumuona?
Wachana na kusema yes kwa sababu he will surely come.
Usiseme tu ndio, kwa sababu yeye anakuja.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
I want to tell you, if they don't see the support, they disappear slowly.
Msaada fulani. Na wasipoona hiyo msaada, yani wanaanza tu kujitenga pole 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 pole.
Slowly by slowly. Hallelujah.
Amina.
You want to see God, you need to make it clear your intention.
Anataka kumwona Mungu. Unafaa tu kuonyesha wazi nia yako.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
You want to serve God.
Unataka kumtumikia Mungu.
Do you want to serve God with an intention of envy?
Je, unataka kumtumikia Mungu kwa kinyongo?
You want to praise God here?
Unataka kusifu Mungu hapa?
Do you want to praise God because you want to show people you know how to praise?
Unataka kusifu Mungu kwa sababu unataka watu waone kwamba unajua kusifu.
They decided to see God.
Aliamua kuona Mungu.
Pastor Nyambura, God is good.
Pastor Nyambura, Mungu ni mzuri.
He will never refuse.
Hawezi kataa.
And I love Moses.
Ninapenda Musa.
He will not lie.
Hatadanganya.
He will just go and say,
Ataenda tuna aseme.
these people want to see you.
Hao watu walitaka kukuona.
Amen.
Amen.
And I told God today that people of Mathare, they want to see.
Na nikaambia Mungu leo kwamba watu wa Mathare wanataka kukuona.
And he told me to tell you,
Na akaniambia nikueleze kuwa tayari.
be ready. Yes, be ready.
Ndiyo, kuwa tayari.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
He's ready to see you.
Ako tayari kukuona.
Amen.
Amina.
I wonder how God is.
Haijalishi na Mungu yuko namna gani.
I wonder he is not like a man.
Yaani ninaona tu yeye sio kama mwanadamu.
Frank, if you want to see God, you will see him.
Frank, ukitaka kumuona Mungu utamuona.
Mama, if you want to see God, you will see him.
Mama, ukitaka kumuona Mungu utamuona.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
They said, why is it only you?
Wakasema kwamba ni kwa nini ni wewe tu?
Pastor Nyambura, why is it only you?
Kwa nini ni wewe tu?
Do you know why sometimes I tell my people we kneel down before God, even me?
Je, unajua ni kwa nini naambia watu wengine kwamba lazima tuende kwa magoti yetu kwa sababu ya Mungu?
Because he is only one God.
Kwa sababu ni Mungu mmoja tu.
You cannot worship me.
Hauwezi ukaniabudu.
I don't have life.
Mimi sina uhai.
I cannot give you life.
Siwezi nikakupea uhai.
That is why we kneel down, all of us, before him.
Ndiyo maana sisi sote tunapiga magoti mbele zake.
Amen.
Amen.
Are you going with me?
Unaenda na mimi kweli?
Inua mkono wako namna hii.
Just lift your hand like this.
Hallelujah.
Amen.
They wanted to see what Moses is experiencing.
Walitaka kuona Musa hushuhudia nini?
Amen.
Amen.
They wanted to know the secret of Moses and God.
Walitaka kujua siri ya Musa na Mungu.
If you want to know the secret of God and Pastor Nyambura,
Ukitaka kujua siri ya Pastor Nyambura na Mungu,
you are wrong in this ministry.
wewe hauko sawa katika huduma hii.
Hallelujah.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Amina.
There is somebody here.
Kuna mtu hapa, yaani nia yake sio kumwabudu Mungu, sio kumtumikia Mungu.
His intention is not to worship God. It's not to serve God. His intention, atafute msichana moja.
Yaani nia yake a one lady.
Atafute msichana, akishaona amharibie maisha yake,
After seeing the lady, destroy the life, and he goes
aende kwa kanisa ingine, afanye ingine.
and disappears to another church and do the same.
Na leo Mungu amenituma, tuko na dawa yako.
But today God has sent me. We have your medicine.
Aidha utatii ama utangoja mishale.
Either you bow down or you wait for the spears.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Na mishale ikianza kukuingia, tumeambiwa Pastor Nyambura, hata hakuna mkono itawekwa juu yako na upate kupona.
And when the arrows are we have been told the person of God, there is no hand that will be put upon you and you be healed.
Yes. Hallelujah.
Amen.
Mungu na Yesu. Amen.
Hallelujah.
Unajua kwa nini wakati mwingine ninaogopa Mungu sana?
You know why? Sometimes I fear God alone.
Sababu singependa nione vita
Because I did not want to see war that I battle with God.
ya kwamba niko na vita na Mungu. Hallelujah.
Amina.
Huyu unaweza pigana na yeye.
I can wrestle with him.
Lakini Pastor Nyambura, sitaki vita na Mungu.
But Pastor Nyambura, I don't want to battle with God.
Ayubu anasema mkono wako imenifinyilia sana.
Job says that your hand has pressed me a lot.
He knows what God
Can do.
Anajua kile Mungu anaweza kufanya.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
However much the devil was trying him,
Haijalishi shetani amekujaribu mara namna gani, lakini kile ninataka nikwambie,
but what I want to tell you, ni Mungu aliachilia maisha ya Job,
that is God who released the life of Job.
then shetani akaanza kumgandamiza.
And then the devil started testifying him.
Hallelujah.
Amina.
I want you to ask yourself,
Nataka ujiulize,
do you want to see God?
je, wanataka kumwona Mungu?
And what do you want God to do for you?
Na je, ni nini ambacho unataka Mungu akufanyie?
God has sent me today to tell you,
Mungu amenituma leo nikwambie,
wachana na mashindano.
Leave battles.
This kind of envy
Yaani hii nia ya tamaa mbaya ama mambo mabaya
Made the meeting of Israel and God was not successful.
ilifanya ile kukutana kwa wana wa Israeli na Mungu ikakosa kufanyika.
And Pastor Nyambura, I want to tell the team and the people,
Pastor Nyambura, nataka niwaambie na watu,
God has accepted your invitation
Mungu amekubali mwaliko wako katika jamii yako, katika maisha yako, katika kazi yako.
in your family, in your life, in your job. Hallelujah.
Amen.
And he will surely come.
Na hakika atakuja,
But the problem is your intention.
lakini shida ni nia yako.
If your intention is to show yourself,
Kama nia yako ni kujionyesha,
my friend, you will run away.
hakika utatoroka.
In this church, in this altar, if your intention is not clear before God, I want to tell you, you will run away.
Kwa kanisa hii, katika madhabahu haya, kama nia yako haiko sawa mbele za Mungu, nataka nikwambie utatoroka.
And very soon, we will find you missing.
Na hivi karibuni tutakuona haupo.
Tutakuwa tunauliza tu, Apostle Azaria, where is he?
We will be asking, where is Apostle Azaria?
He doesn't want to see God. He has run away.
Yaani hataki kumwona Mungu, ametoroka.
Hallelujah.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Seeing God.
Kumuona Mungu,
Kujitayarisha kuona Mungu.
are preparing to see God.
If you want to see God,
Kama unataka kumwona Mungu,
God instructed Moses to tell the people.
Mungu alimwagiza Musa kuambia watu.
He said, seeing me is not easy.
Aliwaambia kwamba kuniona sio rahisi.
Pastor Nyambura, seeing God is not easy.
Pastor Nyambura, kumwona Mungu sio rahisi tu.
But someone can see God.
Lakini mtu anaweza kaona Mungu.
If you find somebody is testifying that I have seen God in my life, for sure there are some sacrifices he has made.
Kama unaona mtu akishuhudia kwamba nimeona Mungu kwa maisha yangu, hakika kuna mambo ambayo amejitolea kwake.
Hallelujah.
Amina.
Moses told God, God told Moses,
Mungu akamwambia Musa, enda ukawaambie
Go and tell them to clean up.
kwamba wajitakase.
Hallelujah.
Amina.
Go and tell them.
Enda uwaambie.
Amen.
Amina.
And even today he has sent me
Hata leo hii amenituma
to tell you to clean up.
kwamba wewe ujitakase.
Praise the Lord.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
I love it because the message is clear.
Ninaipenda hiyo kwa sababu ujumbe uko wazi kwamba enda ujitakase.
That go and clean yourself. And in the morning, they woke up very early.
Na asubuhi waliamuka mapema, walienda wakafua nguo zao.
They went to clean their clothes. Wamama wanaosha manguo zao wakitaka kuja kanisani.
They were washing their clothes. When they want to come to church, they wash their clothes and they backbite others.
Anaosha nguo, anasengenyana. Anaosha nguo, jirani akipita, mwenye ajui ile lugha yenye anatumia, anatuma matusi, anamshindikiza nayo.
They wash their clothes. When the neighbor comes, and they want the language that he uses, he sends them and he sends him away.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
While you are washing your clothes, what is happening in your life?
Unapoosha nguo zako, nini kinachofanyika kwa maisha yako?
While you are worshiping with us, what is happening in your life?
Unapoabudu nasi, ni nini kinafanyika kwa maisha yako?
While you are worshiping with us,
Wakati unaabudu nasi,
Are you ready to see God?
uko tayari kumwona Mungu?
I'm just asking you.
Ninauliza tu,
Are you ready to see God?
je, uko tayari kumwona Mungu?
He sent the message and went to his camp.
Alituma wajumbe kwa ile kampu yao.
Pastor Nyambura, once you have delivered the message, just go to your camp and relax.
Yaani unapoachilia ujumbe wako, rudi na ukatulie pale pako.
You see, today God has sent me to talk to these people.
Leo Mungu amenituma ninene na watu hao,
And he told me to tell you that he's ready to see you.
na akaniambia kwamba yeye ako tayari kuonana na wewe,
But he's telling you in the next 3 days, just get ready.
na anakuambia kwamba baada ya siku 3
After this, so many people will be blessed.
Kwamba baada ya hii watu wengi watakuwa wamebarikiwa.
And after this, so many people will be raised.
Na baada ya hii watu wengi watabarikiwa.
And after this, so many people will move one step to another.
Na baada ya hii watu wengi watatoka katika sehemu moja hadi nyingine.
But he has sent me to tell you that you need to clean up.
Lakini amenituma nikueleze kwamba lazima ujisafishe.
Clean up your salvation.
Ajisafishe uokovu wako.
Clean up your heart.
Safishe moyo wako.
Clean up your ways.
Safishe njia zako.
Clean up your worship.
Osha maabudu yako.
Clean up your ministry.
Osha huduma yako.
Hallelujah.
Amina.
It is not going to be easy.
Haitakuwa rahisi tu.
He has accepted to see you.
Yeye ndiyo amekubali kuonana na wewe.
But how clean are you?
Lakini je, umejitakasa vipi?
How prepared are you?
Uko tayari kwa njia gani?
Apostle Azari, after 3 days,
Apostle Azaria baada ya siku 3,
after 3 days of this congregation,
baada ya siku 3, baada ya mkutano huu,
after 3 days of this message, God will come to someone.
baada ya ujumbe huu, Mungu atamujia mtu.
God will appear to a family.
Mungu atatokea kwa jamii moja.
God will appear to someone.
Mungu atatokelezea mtu.
He will come to your congregation.
Atakuja kwa watu wako.
He will come to your house.
Atakuja kwa nyumba yako.
He will come with a lot of power.
Atakuja na nguvu nyingi.
The Bible is saying God came down with a lot of fire.
Biblia inasema kwamba Mungu alikuja na moto.
Yesu.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
Pastor Nyambura, when God comes, every hell will break loose.
Pastor Nyambura, Mungu anapokuja, kila jehanamu itatoweka.
Every curse will break loose.
Kila laana itapotea.
Every mateso itaondoka.
Kila mateso itaondoka.
Bwana akishuka mahali, anashuka na moto, anashuka na moshi.
When God descends, He comes with fire. He comes with fire.
Yeye ni Bwana wa majeshi.
He is the
Akishuka, anashuka kwa ajili ya vita.
He comes with Amen.
Haleluya. Nitatamani mtu mmoja ambaye anasema, ninataka kuona Bwana, nataka kumwona, niko tayari.
I desire one person that says, I want to see Lord. I want to see him. I'm ready. You know why?
Tengeneza moyo wako.
Make your heart.
Haleluya. Moyo mlio safi, moyo iliyo safi, jemedari atashuka katika hiyo boma, jemedari atashuka katika hiyo ndoa, Bwana atashuka katika hiyo kazi, Yesu atashuka.
The pure heart. The pure heart.
Haleluya. Ninaona moto, ninaona moto, ninaona moto.
I see fire. I see fire. I see fire.
Maadui wameanza kuteketea, maadui wameanza kukimbia. Haleluya, haleluya. Napenda Musa, nasema Musa aliposikia Mungu akawaambia wana wa Israeli, ndio huyo yuaja, twendeni tumuone. Baba amekuja, Baba amekuja, msiogope, twende.
Do not be afraid. For God. Hallelujah.
Nipate mtu mmoja ambaye anasema,
I find one person that says, and that says, I feel the presence of God.
aseme ya kwamba ninahisi uwezo wa Bwana, ninahisi uwepo wake, ninashuka niende pamoja na jamii yangu, pamoja na watoto wangu.
I feel the presence of God. I come in. My children.
Unasema namna gani?
You say,
Haleluya, haleluya! Bwana ndio huyo, Yesu ndio huyo, Yesu ndio huyo, ameshakuja.
God is there. Has come.
Amekuja Yesu.
He has come.
Anza kufungua moyo wako.
Start to
Anaposhuka mapepo yanatetemeka, anaposhuka magonjwa yanatoka, umaskini inatoweka, anaposhuka majini yanasarenda. Leo ninasikia atashuka mahali hapa, ameshuka, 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 ameshuka. Fungua moyo wako, fungua moyo wako, anza kuongea, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, maana anawachilia, anawachilia moto. Yesu anawachilia moto, inateketeza mamlaka ya giza, anateketeza. Huyo Yesu ameshuka, ameshuka. Anaposhuka magonjwa inatoka, anaposhuka shida inatoka, anaposhuka anatenda mema. Ndio huyo, magonjwa yanatoka. Anaposhuka ninamuona, Akuponye. Yes. Nimekuja. Nena nami Baba. Mwambie Baba nimekuja. Nisaidie. Nisaidie. Atausaidia. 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 Moto wa Mungu imeshuka katika nyumba hii. Moto wa imeshuka. Moto wa Mungu imeshuka. Imeshuka. Yes. Kila mishale ambayo imewachiliwa na maadui, ukateketeze mishale mibaya, mishale kwa biashara, mishale kwa nyumba, mishale mibaya, ukateketeze kwa jina la Yesu. Tenda Baba, tenda Mwalimu, tenda kwa maisha ya kila mmoja, ukatende Baba, ukatende usiyebadilika, ukatende kwa maisha yao, ukatende, ukatende Baba, ukatende Baba. Uliyekuwa pamoja na Musa, ukawe pamoja na watoto wako. Uliyekuwa pamoja
People started fearing.
Mimi nataka niseme mtu asiogope.
And I want to say that do not be afraid.
Tengeneza moyo wako ili uweze kuona Mungu.
Just prepare your heart to see God.
Mwambie Bwana, tengeneza moyo wangu.
Tell God that to prepare your heart.
Mwambie Bwana, niko tayari nione ukuu wako.
Just tell God that I'm ready to see your greatness.
Wakati mwingine, wakati uwepo wa Mungu ukiingia, watu wengi wanaogopa.
That other time when the presence of God, when it comes, that so many people tremble.
Mungu ameshaitika kukutana na wewe.
But God is already meeting you.
Chukua nafasi moja uje na hapa mbele.
Just take one opportunity to come here.
Chukua tu nafasi moja uje na hapa mbele.
Take one chance to come here. Bring smoke.
Ninaona moshi.
I can see smoke.
Moshi ni kazi yake ni nini?
They want the work of the smoke is to cover the enemies, to destroy the enemies.
Kufunika maadui, kuchanganya maadui. Lakini moto imeshuka, moto imeshuka.
But the fire, when it is but the fire has descended.
Mungu atatenda jambo.
But the fire is going to do something.
Na mchana wa leo nataka ujitakase, nataka ujitakase.
And in this hour, I want you to sanctify yourself. I want you to sanctify yourself.
Enda tu kwa magoti yako ukajitakase, ukajitakase, ukajitakase mbele ya Bwana, ukajitakase.
Just go on your knees and go and sanctify yourself.
Kila mmoja enda kwa magoti yako in the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Popote unaweza piga magoti, enda kwa magoti yako, jitakase mbele ya Bwana.
Wherever you can go on your knees, just go on your knees and consecrate yourself.
Mwambie Bwana, nguo zangu ni safi, lakini nahitaji moyo wangu iwe safi. Ondoa roho ya kujigamba, ondoa roho ya wivu, ondoa roho ya tamaa. Jitakase mbele ya Bwana. Mwambie Bwana, ninakuhitaji. Mwambie Bwana, nataka kukuona. Mwambie Mungu, niko tayari. Mwambie Mungu ni yeye pekee anastahili. Jitakase mbele ya Bwana, jitakase mbele ya Bwana. Ukitaka kuona Mungu.
Ninakupenda Bwana, ninakupenda Bwana, ninakupenda Bwana. Nataka nikwambie kitu, mwana wa Mungu.
I want to tell him one thing.
Kwa hakika mchungaji mwenye hawezi kuambia watu wake ukweli,
For real, the pastor that cannot tell his people the truth,
ukweli anapoteza hao watu.
he make these people get lost.
I want to tell you the truth.
Nataka nikwambie ukweli.
The Bible, I didn't want to explain this in a deeper way,
Sikutaka kueleza masiku kwa undani sana,
but the truth is, if you trespass the limits of God,
lakini ukweli ni kwamba unapoenda kando na mwisho wa Mungu,
there is a punishment that you cannot solve.
kuna mambo ambayo, kuna shida ambayo hauwezi ukatatua.
When you are in this church,
Unapokuwa katika kanisa hili,
I tell you the truth, you better leave.
nakwambia ukweli, hakika afadhali uende,
Because there are limits of God.
kwa sababu kuna kiwango cha Mungu.
Mzee, God has a limit.
Mungu ako na kiwango.
You are here to see God.
Uko hapa uone Mungu,
But right now you are seeing the hands of the devil.
lakini sasa hivi unaona tu mkono wa Ibilisi.
It is the truth that you have passed the limit of God.
Ni ukweli kwamba umeenda kando na njia za Mungu.
Na Mungu si binadamu.
And God is not a man.
It is better uokoke ama uache wokovu.
Afadhali you be saved or leave it.
Pastor Nyambura, hakuna haja kuambia mtu utamu utamu ili ndio alete sadaka.
There is no need of telling people a good thing to sweetheart them, but so that they may bring the offering.
The red lines of God.
Yani ile mahali penyekundu pa Mungu.
Akawaambia Musa wasipite hapa.
And God told Moses that let them not pass here.
Kuna mipaka za Mungu.
There is a limit of God.
Amen.
Amen.
Kama uko hapa na bado unatenda dhambi, unavuka mipaka za Mungu.
If you are here and you are still a sinner, you are trespassing the limit of God.
Na masaa ikifika, hata ukiwawekea mikono hawatapona.
And when the time comes, even if you put they will not be healed.
Mungu amekasirika.
God is angry.
Akikasirika hawaponi.
And when he's angry, they're not going to be healed.
Amen.
Amen.
Mimi Mungu alibariki mikono yangu, nafaa nikuwekee mikono upone.
God has blessed my hand. I must lay them on you and you be healed.
Pastor Nyambura, tumebarikiwa. Mtu akisema ako na matatizo, tukiweka mikono anafaa abarikiwe.
Pastor Nyambura, we are blessed that when somebody is in trouble, we just have to lay our hands on him and he is blessed.
Niseme ukweli nisiseme?
Do I say the truth?
Kama tunakuombea na hakuna mabadiliko,
Or when we pray for you and there is no change,
umekanyaga mipaka za Mungu.
you have trespasses on the limit of God.
Oh, hallelujah.
Amina.
Ndio maana akaleta Yesu.
And that's why he brought Jesus.
Yesu akaleta huruma ya kwamba kama kuna mtu amevuka mipaka za Mungu,
And Jesus brought that up. And if there is somebody that has trespassed the limit of God,
kuna msamaha ingine inaweza achiliwa.
there is another grace that can be brought.
Otherwise,
Kando na hiyo,
utaombewa sana mpaka na watu wa mishumaa.
they will pray for you, even the kind of people.
Sasa niseme ukweli nisiseme ukweli?
Can I say the truth, Pastor?
Okoka ama uache wokovu.
Be saved or leave salvation.
Amen.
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 Watu wengine wanapanda mipaka.
Other people, they trespass the limit.
Mungu amewaambia mufike hapo chini ya hiyo nini mlima.
God had told them that to reach at the foot of the mountain.
Amen.
Amen.
Wengine wanapanda mpaka huku, lakini hawajajitakasa.
Others, they trespass to the other places. And yet they have not consecrated themselves.
Wengine wanapanda mpaka huku, lakini wako na matusi kweli kweli.
And they could trespass to this place. And they are very, very, they have bitter.
Wengine wanapanda mpaka hapa,
Others are trespass to this place.
hawataki kuona Bwana.
They don't want to see God.
It is two things.
Ni mambo mawili.
Amen.
Amina.
Ukuwe sawa muone Mungu,
You be well and see God.
ama usipokuwa sawa uone mkono wa shetani, na hiyo mkono wa shetani haiponi.
And if you are not going to be well, you see the hand of the devil. And that hand of the devil, they cannot heal you.
Unaharibu mikono yako, wacha kuwaombea.
You are destroying your heart. Do not pray for them.
Ninajua suluhisho moja.
I know one solution.
Yesu niokoe, mimi ni mtenda dhambi.
Jesus, heal me, I am a sinner.
Hiyo ni dawa ya kutosha.
That is the only medicine.
Akusamehe dhambi zako zote.
He will forgive your sins.
Upone, upone.
Be healed, be healed.
Tusidanganye hawa watu.
Let us not deceive them.
Unaona vile ulikuwa unafundisha asubuhi.
You see the way you are.
Endelea hivyo wakuchukia.
Just continue like that, they will hate you. Yes.
Kwa nini tunabembeleza watu katika kanisa?
Why are we pursuing people in the church?
Wamevuka mipaka.
They have trespassed the limit.
Amen.
Amen.
Hawatoi fungu la kumi.
They don't give the tithe.
Hawasaidii kazi ya Mungu.
They don't help the work of God.
Hizo ni mipaka.
Those are the limits.
Mtu akishavuka kuna msaada Mungu atapeana.
When somebody has already gone, there is no help that God will bring.
Mtu ambaye anasema
Somebody that says,
Bwana ni rehemu,
Father, show mercy on me.
ni rehemu.
Have mercy on me.
Inua tu mikono yake mahali yako.
Let him lift the hands wherever he is.
Useme tu Bwana ni rehemu.
And say, Lord, have mercy on me.
Useme tu Mungu, kweli nimekuudhi.
But God, I have done many worse things.
Nimevuka mipaka mingi.
I have trespassed many limits.
Hasira yako imeingia kwa jamii yangu.
Your wrath has come into my family.
Hasira yako imeingia kwa kazi yangu.
Your wrath has come into my job place.
Hasira yako imeingia kwa biashara yangu.
Your wrath has come into my business place.
Nihurumie Bwana.
Have mercy on me, Lord.
Nihurumie.
Have mercy on me.
Hakuna dawa ingine.
There is no other medicine.
Wewe Bwana nihurumie.
Our Father, have mercy on me.
Ongea na Mungu, mwambie akuhurumie, akusamehe.
Just talk to him and tell him to have mercy on you, to forgive you,
Kuvunjika sio kuharibika.
to break is not.
Kuvunjika ni unasaidika.
You break so that you may be helped.
Mbele ya Mungu hakuna mtu ambaye ako sahihi.
Before the Lord, there is none who is good.
Tunakosea kila siku.
We all go astray.
Oh, Mungu asipate hasira yake juu yetu.
And let God not show his wrath on us.
Mungu wetu tusamehe.
Let God forgive us.
Baba, tumekuudhi, tumekukwaza Bwana.
Father, we have done many great bad things. We have come before against you.
We have wronged you, our Father.
Tumekutenda mambo mabaya.
Please forgive us.
Baba, tafadhali tusamehe.
Please cleanse us.
Tutakase Bwana.
Please release.
Baba, tuweke upya tena.
Release healing.
Tufanye upya tena Bwana.
Release your healing to your people.
Achilia uponyaji wako kwa watu wako.
Oh, come victorious.
As victorious.
We need you, Lord.
Tunakuhitaji Bwana.
We come very down before you.
Tunanyenyekea mbele zako.
We are humble before you.
Tunashuka chini mbele zako.
Forgive us, O Lord.
Baba, tusamehe Bwana.
Forgive us our sins.
Tusamehe dhambi zetu.
Forgive us our trespasses.
Tusamehe mambo matendo yetu.
We have done a lot.
Tumefanya mengi.
The ones that we don't know.
Mambo mengi yenye hatujui.
Some of them we know.
Mengine tunayajua.
We are sorry.
Baba, tunanyenyekea.
As a church, we are sorry.
Baba, tunasema pole.
As a church, we humble ourselves.
Tunanyenyekea mbele zako makanisa.
Please forgive our family.
Baba, samehe jamii zetu.
Please forgive our people.
Baba, samehe watu wetu.
Please forgive our kids.
Baba, samehe watoto wetu.
We thank you, Jesus, for your salvation.
Tunakushukuru Yesu kwa sababu ya wokovu wako.
Save us once again.
Baba, tuokoe tena.
Cleanse us with your blood.
Tutakase na damu yako katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Everyone here, get clean in the name of Jesus.
Na kila mtu hapa anasema
Be